Noma sana kutoka Mtwara na Ngwanda sijaona hii hapa, niko na wadau wangu. Oya, huko Harmonize ndo anatamba huko eh?
Ah, wapi?
Eh?
Sio kweli.
Oya, msiniambie huko Harmonize anatamba huko.
Sio kweli wewe, sio kweli wewe.
No, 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 sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Oya, mnamkataa nyumbani?
Sio kweli.
Oya, huko hiyo Chibu huko kawaka huko.
Ndio kila kitu baba. Ndio kila kitu.
Oya, Chibu kawaka huko.
Ndo habari ya mjini.
Oya, Chibu kawaka.
Chibu kama Chibu sio sio.
Eh bwana, sitaki kuamini. Oya, kwa nini sasa Harmonize hajawaka huku?
Hatumuelewi mwanangu.
Hatumuelewi.
Hana kitu chochote.
Unasemaje?
Harmonize hana kitu chochote.
Harmonize?
Eh.
Lakini si nyumbani kwao huku.
Hapana bwana, hatutaki.
Hatutaki. Anazingua.
Muelewi.
Anazingua Harmonize, hatutaki.
Oya.
Hatutaki hata kumuona, hatutaki hata kumuona Harmonize.
Habari ya mjini na Masimba Dume Simba Dangote.
Oya, vijana hawa hapo wanasema kwamba bwana Harmonize hawamuelewi. Kwa nini hamuelewi Harmonize?
Nyimbo zake kwanza hata kucheza kwenye kwa eleweki. Ila huyu mzee wa Masimba Dume Simba Dangote.
Okay, na mimi ndio hivyo namuelewa sana Simba. Namuelewa sana mwanangu Monde, namuelewa sana sana sana.
Huku Harmonize ndo nyumbani lakini.
Hata kama mimi namuelewa sana.
Hebu na wadau mbalimbali. Yaani leo huku ni full shango. Mambo vipi brother?
Kama kawa inakuwaje?
Unaitwa nani?
Matayo.
Bwana Matayo.
Eh.
Mbona watu wanamkataa Harmonize wakati nyumbani huku?
Harmonize. Ah, labda hawajielewi kwa sababu Harmonize ndo wakata, yani kaifanya Mtwara iwe Mtwara, umeona bwana?
Sasa kwa nini wanamkataa ndugu zangu?
Ah, sasa si kila mtu ana ndo, yani kutokana na mtu ambavyo unamuelewa mtu, umeona? Kwa mimi kama mimi siwezi nikamkataa Harmonize kwa sababu Harmonize ndo aliyofanya Mtwara iwe Mtwara.
Alafu unafanana naye hujui.
Ah, mimi sijafanana na Harmonize.
Sio ndugu yako?
Sio ndugu yangu na hatujuani kifupi. Ehe, lakini mimi namkubali Harmonize.
Ila ushawahi kuonana naye?
Nimeona nishawahi kumuona, sijawahi kuonana naye hapa hapa.
Hapa hapa. Hapa eh?
Eh.
Vipi, uliwahi kuzungumza naye chochote?
Sijawahi kuzungumza naye.
Ibra,
Ibra namkubali na sijawahi kuzungumza naye na nimemuona tu.
Yaani kifupi anakutana kwenye show tu.
Ehe, yani kama hivi.
Kwenye show kama hivi ndo anakutana naye.
wewe
Mimi sijawahi kukutana naye ila kwenye show namuona tu kama hivi.
na alishakuja mara ngapi huko?
Hapa kwa unapokumbuka mimi nimemuona mara moja hapa. Kwa kumbukumbu zangu mimi.
Oya, mimi na swali moja, na swali moja kwenu.
Ah, niulize, niulize.
Na swali moja kwenu. Sikilizeni, na swali moja kwenu.
Eh.
Katika mziki wetu aliyotambulisha mziki wa Tanzania kuweza kufika kimataifa ni nani?
Diamond Platnumz.
Alikiba.
Diamond Platnumz.
Diamond, Diamond, Diamond Platnumz.
Diamond.
Hebu naomba
Diamond baada
Diamond.
nisikilize vizuri, naomba nisikilize.
ya kugonga ile ngoma na Diamond, baada ya kugonga ile ngoma na Davido akajulikana yani duniani, yani Afrika yote akajulikana sana.
Ndio.
Kwa hiyo
Konde tumejua baada ya Diamond kumfanya awe vizuri.
Ya awe vizuri.
Ehe.
okay, sawa.
Eh.
Kwa hiyo mimi nataka nifahamu.
Eh.
Nyinyi ni mnatokea Mtwara.
Eh.
Na hapa nilipo ni Mtwara.
Hapa Mtwara bila shaka na umefika.
Na Harmonize anatokea Mtwara.
Ndio.
Eh, hapa kwake kabisa.
Na ndio nyumbani kwake hapa.
Ndio, ndio, ndio.
Kabisa.
Sasa mbona humpe support?
Support anapewa mbona?
Support anapewa ila hawezi akatamba mbele ya Mondi
Yaani
Na
japokuwa kwake.
kifupi
tumechoka kila siku yeye.
Oya,
Tumechoka kila siku yeye, kila mwaka yeye.
yaani kifupi Diamond atabaki kwa brother tu kwa Harmonize.
Tumechoka. Habari ya mjini Mondi.
Harmonize ni mtoto wa jeki.
Habari ya mjini Mondi.
Harmonize ndio kaitambulisha Mtwara iwe Mtwara.
Oh, makofi kwa Mondi, makofi kwa Mondi, makofi kwa Mondi.
Sasa kama wewe kweli ni mwana Mtwara na unaikubali Mtwara na wewe ni mzaliwa wa Mtwara, hauwezi ukamkataa Harmonize blaza.
Makofi kwa Mondi. Habari ya mjini Mondi.
Wasafi, wasafi, wasafi.
Anyway, ngoja basi ngoja.
Ah.
Siku ya jana Harmonize alienda kushow love pale Zanzibar kwa Alikiba, nadhani mmeiona hiyo video.
Eh. Yes, nimeiona yeye.
Tumeiona kama kawa.
Wewe unahisi pale Harmonize alikuwa anatengeneza attention au alikuwa yuko sawa kwenda kuonyesha kwa sababu anamkubali kakake?
Hapana, Harmonize alikuwa mkubali, sio alikuwa mkubali Alikiba.
Ah.
Yeye alikuwa anamkubali Alikiba kitambo sana. Ila sasa alikuwa anafanya vile kutetea ugali kwa sababu muda ule alikuwa Wasafi.
Ya.
Umeona? Na kila msanii ambaye yuko Wasafi kwa sasa hivi, hakuna msanii ambaye atatengeneza sijui ukaribu na Alikiba kwa sababu si unatetea ugali. Umeona? Kwa hiyo alivyotoka Wasafi, kwa hiyo kile alichokifanya jana ndio kitu ambacho kilikuwepo kwenye moyo wake toka kitambo. Yaani vile aliweza kufanya toka kitambo, ila alikuwa anatetea ugali. Umeona? Kwa hiyo nini Harmonize sio ana ugomvi wowote na Alikiba. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Alikiba, yani Harmonize anamkubali Alikiba kama kawaida. Kwa hiyo ndio maana alifanya vile yaani kutokana na yani ndio hivyo.
Huyu anachanganya mada, blaza kuongea kwenye hawezi, umesikia?
Hawezi, hawezi.
Huyu anatetemeka.
Habari ya mjini Mondi.
Sawa, tuendeni taratibu, tuendeni taratibu.
Hawezi kuongea mbele za wajanja. Eh.
Nyie maoni yenu ni yapi sasa? Yeye ameshatoa maoni yake kwamba yeye alikuwa anatetea ugali kipindi yuko Wasafi, ndio maana alikuwa show love kwa Alikiba. Jana ameshow love kwa Alikiba na amemkumbatia kaka yake. Nyie mnasema alikuwa anafanya vile kwa sababu zipi?
Ah, yani wale wote wasanii wanafanya vile kutafuta hela, wasanii hawagombani kama tunavyojua. Eh. Kama vile Wema alikuwa anaishi na Diamond zamani, sasa hivi anaishi na Wazuu, ila Wazuu na Mondi hawana ugomvi wowote. Yaani vile amefanya kwa ajili ya kutafuta hela tu.
Ile kiki.
Wasanii hawagombani, zile kiki tu ni vitu vya kawaida tu. So mambo ya kutafuta ugali sijui nini vitu kama hivyo hamna.
Wanaingiza hela.
Oya wanangu wa Mtwara. Oya wanangu wa Mtwara.
Oa! Oa!
Oya Mtwara kuchele. Mtwara kuchele.
Kuchele! Kuchele!
Bongo Trendy TV.